Waswahili husema dira bora ya taifa hutolewa na kiongozi aliye bora kwa wakati huo kulingana na mawazo yake ya kuwaletea watu maendeleo. Kauli hii inasadifiwa hasa baada ya kusikia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokuwa akielekea kulihutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu awe rais. Ilikuwa ni Aprili 22, 2021. Nilitega sikio kwa umakini kumsikiliza. Hakika ili ilikuwa ni dira halisi ya maendeleo ambayo Watanzania walipaswa kujivunia. Na sasa mama anatimiza siku 100 za utawala wake kama rais. Katika hotuba ile ya bungeni nilifurahi uliposema serikali yako imejipanga kuboresha sera za uchumi wa jumla pamoja na fedha na kuhakikisha unasimamia sarafu ya Tanzania. Hili lilikuwa ni goli la mapema kwenye hotuba ile, lakini haikutosha, ukawaonya watumishi wavivu, wenye uzembe na wanaofanya ubadhilifu wa fedha za umma. Katika hotuba ile niliona ukirudisha imani kwa wawekezaji kuja kuwekeza nchini. Uliwahakikishia mazingira mazuri ya kuwekeza, lakini kubwa zaidi ni kuwawekea vivutio wawekezaji wenye nia ya kuwekeza nchini na kupunguza mizunguko mirefu ili uwekezaji ufanyike kwa haraka. Hili nalo limeanza kutendeka hata kabla ya kufika siku 100 za utawala wako. Suala la kufanya kazi kwa karibu baina ya serikali na taasisi ya sekta binafsi TPSF ni goli jingine la wazi lililofungwa kwenye hotuba ile pale bungeni ambalo mpaka sasa limefanyiwa kazi kikamilifu. Nikawaza sana kuhusu utalii, na kwa kweli hotuba ile haikuiacha nyuma sekta hii. Licha ya kutoa ajira milioni 4, lakini hotuba ya mama pale bungeni ikasema wanataraji kuongeza watalii kutoka milioni 1.5 mpaka kufikia milioni 5 kwa mwaka, lakini pia kuongeza mapato kutoka bilioni 2.6 hadi bilioni 6 kufikia 2025, huku wakiwekeza kwenye mazingira mazuri ya utalii sambamba na malikale, fukwe na kuwekeza katika meli za kitalii nchini. Moyo wangu ulikoshwa zaidi mama aliposema watalilea shirika la ndege la Tanzania ATCL kimkakati ili liweze kujiendesha, waliwezesha katika unafuu wa madeni huku akilipunguzia baadhi ya kodi na tozo ili liweze kukua. Kwa kifupi, kulitua shirika madeni makubwa. Hapa sasa unaiona dira ya kiongozi shupavu. Kitendo cha kutaka kufikisha umeme asilimia 95 mijini na asilimia 85 vijijini, hapa Watanzania tunataka nini? Aliposema atahakikisha wanakamilisha mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere, unaona kabisa jinsi alivyojipanga kwenye sekta ya nishati. Na kabla ya siku 100 kuisha, tunaona maendeleo ya uwekaji wa umeme vijijini kupitia REA. Mama kweli anatenda. Kwa kweli hakuna maisha bila afya. Hotuba ile ilinitia moyo sana, hasa baada ya kuonesha nia ya kuongeza watumishi wa kada ya afya, vifaa tiba, dawa na vitendanishi. Lakini niliona maneno yale yakitafsirika kutoka moyoni mwa mama akisema huu ni mradi wake wa moyoni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Ndani ya siku 100 uliona ni busara kukutana na wazee, kwani kuna usemi unaosema hakuna jamii bila ya wazee. Nafikiri hii ndio ilikuwa sababu ya siku ile ya Mei 7 mwaka 2021 ukawapa heshima wazee wale na kuamua kupata baraka zao. Na niwashukuru wazee wale kwa kueleza mambo mengi yaliyokuwa yakiwasibu, lakini kikubwa ni baraka walizomtakia mama yetu, maana baraka za wazee ni thawabu. Sikuishia tu kwa wazee, nikakuona siku ile ukiongea na wanawake pale jijini Dodoma. Hakika wanawake walifurahi na uliweza kuwatia nguvu ya kufanya vile vitu ambavyo wanaweza kuvifanya kwa uthubutu. Hakika uliwatengenezea uthubutu wa kweli ndani ya mioyo yao. Kama hilo halitoshi, ulienda pale Mwanza na kukutana na vijana na ukawahakikishia katika serikali yao ndio watu watakaokuwa na nafasi kubwa ya kuleta mawazo ya maendeleo ya taifa. Asante mama kwa kuwaamini vijana, na hilo umelithibitisha katika nafasi zako za uongozi hata kabla ya siku 100 kumalizika. Wakati mama yetu Samia Suluhu alipochukua kijiti cha kuiongoza Tanzania kama rais, kama ningeulizwa swali ni kitu gani angetakiwa kuanza nacho, basi jibu lingekuwa ni siasa za kikanda. Hakika kabla hata ya siku 100 za utawala wake, mama alisikia mawazo yetu, akafanya ziara jijini Nairobi nchini Kenya. Nikawaza kwa sauti ya kuwa sasa ile migogoro ya mipakani inaenda kutatuliwa. Ziara ile ilifungua milango ya kibiashara kwa nchi hizi mbili, hasa katika hotuba yake nchini humo iliyosisitiza mashirikiano ya nchi hizo mbili. Aliahidi kwamba katika uongozi wake atahakikisha kuwa Kenya inabaki kuwa ndugu na jirani wa kweli. Ziara ya Rais Samia Kenya ilikuja na matumaini makubwa na furaha kwa wengi, kwani baada ya hapo Kenya ilitangaza kwamba Watanzania sasa hawatalazimika kuwa na vibali vya kuruhusiwa kufanya kazi nchini humo.
Hakuna kitu kizuri wa Tanzania tunakifurahia kama tukiona mazingira ya biashara yanakuwa rafiki, kwani hutusaidia kukuza kipato na kutengeneza ajira kwa wengine. Mei 24 mwaka huu, sekta ya viwanda na biashara ilipata tabasamu jipya baada ya kutua nchini kwa tajiri nambari 1 Afrika, Alhaji Aliko Dangote kutoka Nigeria. Amekuja kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Ujio wake ni jambo moja na alichokiongea ni jambo jingine. Dangote anasema mazingira ya kufanya biashara Tanzania yameboreshwa kikamilifu na anahamasika kuwashawishi wafanyabiashara wenzake kuja kuwekeza Tanzania. Hii ni zaidi ya kauli kwetu. Hii ina maana hata kabla ya siku 100 za utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan tayari kumeonekana kuwepo kwa unafuu wa kufanya biashara. Tayari wawekezaji wanaona amani ya kuwekeza Tanzania. Tayari wanaanza kushawishiana kuja kuwekeza. Kwa maana hiyo, nafasi za ajira kwa Watanzania zinaanza kufunguka na ni fursa yao sasa kuzitumia nafasi hizo. Nayakumbuka sana maneno ya Mama Samia wakati akiwapisha wakuu wa mikoa. Mama aliwakumbusha wakuu hao kumtanguliza Mungu katika majukumu yao. Hapa alikuwa na maana kubwa ya kwamba ukiwa na Mungu hutaonea wala kumpendelea mtu, bali kipaumbele cha kwanza kwa wakuu wa mikoa ni kuhakikisha wananchi wanapata vipaumbele wanavyostahili. Hayo ni machache tu ndani ya siku 100 tangu kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ambayo kwa asilimia kubwa yameshatendeka mpaka sasa. Kwa pamoja tunasema kazi iendelee.